Okay, hii hapa nyingine tena. Sasa siku zote kila unachokifanya kina matokeo, yanaweza yakawa mazuri au mabaya. Ngoja nikuonyeshe. Huyu jamaa anaitwa Uche. Yuko zake ametulia kitandani anafanya kazi kwenye kompyuta yake. Huyu mrembo ni mpenzi wake, anaitwa Caroline. Baby, si ulisema utanunulia gari? Liko wapi sasa? Tulia mtoto, gari inakuja. Wewe nipe mambo kwanza. Haya mengine yanazungumzika tu. Wakiwa katikati ya mahaba, mama yake Uche anakuja mbio mbio. Akawa anamuuliza Caroline kwamba hivi huyu mwanamke ushakumnyonyesha huyu mtoto hata siku moja kweli? Mbona nikikuangalia ni kama hujajifungua vile? Sasa kumbe Uche na Caroline wana mtoto wa kike. Bi mkubwa kamlukia Caroline pale. Caroline alichezea vibaya. Uche akataka kuingilia. Bi mkubwa akamwambia subutu, unaujua huu moto wake. Jamaa akabidi tu akae pembeni. Uche alimind balaa. Tayari alikuwa ameshajiandaa na mizagamuo pale. Kijana wa hovyo sana. Sasa haya yote kuna sehemu yameanzia. Ngoja nikuonyeshe yameanzia wapi. Sasa ni asubuhi na mapema. Uche alikuwa bado kitandani amelala. Akaja mlinzi wake, bwana. Boss, huku nje kuna mambo ambayo kiukweli siwezi kuelezea. Wewe njoo mwenyewe tu uone. Toa usumbufu hapa, mimi nataka kulala bado. Boss, wewe mwenyewe njoo uone. Yaani hata sijui nikwambie namna gani. Uche hakuwa na namna, ilibidi tu atoke aende akaangalie kuna nini huko nje. Na hapo ndo akakutana na mshtuko. Mbele ya nyumba yake akakuta kuna vile vitoroli vya watoto. Halafu ndani yake kuna mtoto amewekwa hapo. Pembeni kulikuwa na ujumbe kwamba huyu ni mwanao, kazi kwako kumlea. Uche jicho lilimtoka pale, akaangalia huku na kule lakini hakuona mtu yeyote. Na hapo alipo hata hajui ni nani amemleta. Alright, karibu tena. Hii ni The Scenes na kama kawaida hii ni movierecap. Mimi ni Sam Rusasa, tulia hivyo hivyo nikuletee hili tambala mwanzo mpaka mwisho. Twenzetu. Uche alichanganyikiwa sana, kwa hiyo ikabidi tu awaite rafiki zake, labda watakuwa na idea ya nini cha kufanya. Sasa rafiki zake wenyewe ni Toby na Elvis, na wao hawajui chochote cha kufanya kwenye mtoto. Hakuna hata mmoja amewahi kulea mtoto. Yaani wanachokijua wao ni kazi wanazozifanya na starehe tu. Kilichomchanganya zaidi Uche ni kwamba hajui mama wa mtoto ni nani, na hiyo ni kwa sababu Uche ni mtu wa totos sana. Yaani hapo alipo hakumbuki idadi ya wanawake ambao amewahi kuwa nao, na kila mwanamke aliyewahi kuwa naye lazima tu aliachana naye kwa vita. Kwa hiyo ikabidi waanze kuwaza kwamba mtoto ni wa nani, au atakuwa ni wa Mage. Lakini hapana, Mage asingenifanyia hivi, lazima angeniambia. Au labda niongee na Kiki. Hapana, Kiki hakuwa na ujauzito. Kwa hiyo ilikuwa ni full kamtafutano pale. Sasa kumbe Uche alikuwa amemwacha mwanamke mwingine kitandani kwake muda huo. Akakimbia haraka kamleta ili angalau ambembeleze mtoto aache kulia. Hivi nyinyi mna akili timamu nyie? Yaani nianze kubembeleza mtoto ambaye sio wa kwangu? Yule mwanamke alikasirika na akaondoka zake. Blaza, chukua mtoto wako. Haya mambo mimi siyawezi. Kila mtu abebe msalaba wake aisee. Uche hakuwa na namna, ilibidi tu aanze kumlea yule mtoto ambaye hamjui jina, hana uhakika kama ni mtoto wake kweli, lakini pia hamjui mama wa mtoto. Sasa ndani ya siku mbili tu Uche alikuwa amechoka balaa, sio mchezo. Kaka unatia huruma. Yaani siku mbili tu umechoka hivyo, lakini usijali. Cha msingi hapa mimi naona inabidi tumtafute mama yake mtoto kwanza. Unaweza tutaanzia wapi na simjui hata huyo mwanamke? Usijali kaka, nimetengeneza list ya baadhi ya wanawake ambao umewahi kuwa nao, japokuwa sijaongeza wale ambao mlikuwa mnakutana mara moja tu, wale wa baa na wale waliokuwa wanaenda kuokota barabarani. Tatizo lako na wewe utulii. Lakini Elvis akatoa wazo kwamba kabla kumtafuta mama mtoto, kwanza wafanye vipimo vya DNA ili kujua kama kweli yeye ndo baba wa mtoto. Jamaa akakubali na haraka sana kaenda kwa daktari. Akamwambia daktari kwamba hela sio tatizo, anachokitaka yeye ni majibu haraka iwezekanavyo. Daktari akamwambia kwamba mpe siku 5 tu, majibu yatakuwa tayari. Upande huo Uche ilibidi ambembeleze mlinzi wake kwamba akae na mtoto kwa muda fulani hivi, alafu atamuongezea hela ya ziada ili mradi tu yeye atoke. Swala la malezi lilikuwa limemuwea gumu sana. Jamaa akaenda moja kwa moja kukutana na rafiki zake. Wakawa wanaendelea kuongeza idadi ya wanawake ambao Uche amekuwa nao. Idadi imefikia 50 na mpaka sasa bado hawajakuwa na uhakika kwamba kati ya hao wote nani ni mama wa yule mtoto. Irene hapana, yule tulitumia kinga yule. Labda Jessica. Jessica, ila sina uhakika, tulikuwa tumelewa siku hiyo. Yaani mambo yalikuwa hayaeleweki hapa. Sasa muda sio mrefu mlinzi wa Uche ambaye anaitwa Ade akapiga simu akasema kwamba anahisi mtoto hayuko sawa vile. Kwa hiyo haraka sana Uche na rafiki zake wakaenda mpaka nyumbani kwa Uche. Sasa kumbe shida yenyewe ni mtoto alikuwa ameshusha mzigo kwenye Pampers. Tatizo ni kwamba kila mmoja alikuwa anamuogopa, hakuna anayetaka kumshika. Jaribu basi wewe, jaribu mimi, jaribu wewe, si mtoto wako huyu. Tutoke hapo. Sasa Uche akaanza kukutana na wanawake zake wa zamani ili kujua mama wa mtoto ni nani. Wa kwanza kukutana naye alikuwa ni Jasmine. Hivi una wazimu wewe? Unahisi naweza nikabeba mimba kwa mtu ambaye ameshindikana kama wewe? Ulinitumia ukaniacha. Kwa hasira akamwagia takila pale, na kuanzia leo usirudie kunipotezea muda kwa mambo yako ya ajabu. Akaondoka zake. Huku nyuma Uche wala hajali. Sasa kwa sababu Uche alikuwa anaishi peke yake, ilibidi tu awe anaenda kazini na mtoto. Yaani yeye anafanya kazi hapa, mtoto amelala pale. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, jamaa Alikuwa anachoka sana. Usiku anakesha na anabembeleza mtoto, alafu asubuhi aende kazini. Muda sio mrefu rafiki zake wakaja, wakamkuta amechoka balaa. Ikabidi tu wamuonee huruma, ikabidi wamtoe aende akapunguze mawazo kidogo. Uche alikuwa anapata tabu sana kwa sababu mtoto analia kila wakati na hajui hata sababu ni nini. Na wakati huo huo kazi bado zinamwangalia. Nyamaza mtoto, lakini wapi, mambo hayaendi. Sasa akiwa anahangaika kubembeleza mtoto, akasikia mlango unagongwa. Alivyofungua haraka sana akaufunga, kumbe ni mama yake amekuja, na alikuwa hataki ajue chochote kuhusu huyu mtoto. Hakuwa na namna, ilibidi tu amfungulie. Mbona kama anasikia sauti ya mtoto? Wewe, huyu mtoto wa nani na kwa nini yuko hapa? Mama yake yuko wapi? Kwa hiyo siku zote hizi umekaa na mtoto na hujaniambia? Bi mkubwa alikuja na maswali kama 1000 na yote inataka majibu. Kiukweli mama wa huyu mtoto mimi simjui. Mungu wangu, yaani umekaa siku zote hizi ndani alafu hata mama wa mtoto humjui? Au walinibadilishia mtoto hospitali? Nitakuwaje na mtoto hana akili kama wewe? Inabidi tuende polisi kutoa taarifa ya huyu mtoto. Ah, polisi haina haja. Nimeshaenda hospitali, nilienda hospitali nikafanya vipimo vya DNA. Hayo mengine yatakuja baadaye tu. Yaani mama alikuwa amewaka balaa. Muda sio mrefu rafiki zake wakaja. Sasa na hapa ndio moto uliwageukia. Toby na Elvis. Kwa hiyo nyie ndio mmemshauri mwenzenu kwamba awe na mtoto ambaye hata hajui mama yake ni nani. Wote watatu hakuna anayeweza kumshauri mwenzake. Wote napotezana tu. Waangalie sura zao. Bi mkubwa alivyoondoka tu, Toby na Elvis wakaona hapa hapa kaliki. Haraka sana wakaondoka. Siku iliyofuata Uche ilibidi akutane na washikaji zake. Toby alikuwa anamcheka sana. Kaka, hapa umeyakanyaga. Huna pa kuchomokea. Tulia kama ulivyo. Muda sio mrefu wakiwa wamekaa pale pale, majibu ya DNA yakaingia, na majibu yakaonyesha kwamba yule mtoto ni mtoto wa Uche 100%. Jamaa ndo alichanganyikiwa zaidi, kwa sababu sasa anajua kabisa kwamba majukumu ya kumlea yako juu yake. Lakini shida ni kwamba mama wa mtoto ni nani? Toby alicheka sana. Big boy, baby daddy, eh? Tulia hivyo hivyo. Sasa baada ya Uche kuwa na uhakika kwamba huyu mtoto ambaye hata alikuwa hajampa jina kwamba ni mtoto wake, ilibidi tu akubali kufanya majukumu ya mzazi kikamilifu. Sasa ilibidi aende kufanya shopping kwa ajili ya mahitaji ya mtoto, na huko ndo akakutana na Caroline. Huyu ni mwanamke wake wa zamani ambaye waliachana. Sasa walivyoonana, jamaa ndo ikabidi aulize hapo hapo, hivi mara ya mwisho ulivyopata mimba ulijifungua? Caroline naye kwa dharau sana akamwambia kwamba vipi, kuna mwanamke amekuachia mtoto mlangoni kwako? Kusikia hivyo Uche alishtuka sana, akajua kabisa kwamba huyu ndo mama wa mtoto. Kaanza kumlaumu kwamba unawezaje kufanya hivyo, kama watu wangemuiba au akapata tatizo ungejisikiaje? Haya yote umeyataka wewe, ulinionea alafu ukaniacha. Basi sawa, twende basi sehemu tukakae tuzungumze. Uzungumze na nani? Sitaki kuzungumza na wewe chochote, kwanza achana na mimi. Caroline akaondoka zake. Baada ya kujua kwamba mama wa mtoto ni Caroline, Uche ilibidi tu ampigie simu ambembeleze kwamba wakutane waongee namna gani ambavyo watalea mtoto wao. Caroline akakubali, na alivyochizi huyu dada akamwambia wakutane club. Uche akawa mpole, ikabidi tu aende. Uche akamwambia Caroline kwamba amchukue mtoto akae naye, atakuwa anamlipa hela yoyote anayoitaka kwa ajili ya matumizi yake na ya mtoto pia. Uche akagoma, akasema mambo hayawezi kwenda hivyo. Cha msingi hapa mimi inabidi nihamie nyumbani kwako, utakuwa unanipa 50,000 ya matumizi kila siku, lakini pia ndani ya wiki mbili nataka gari. Kusikia hivyo jamaa naye akakaza pale, hiyo haiwezekani. Ah, sawa basi mama, basi utafanya kama unavyotaka wewe. Uche ilibidi tu akubali, kwa sababu kiukweli swala la malezi limemnyoosha sana. Sasa leo asubuhi Uche alikuwa anajiandaa aende zake kazini, na siku zote hizi mama yake mzazi ndo amekuwa anamhudumia mtoto, lakini leo asubuhi na mapema akatoka na begi lake kwamba anaondoka. Sasa unaenda wapi? Kwangu. Na mimi sina kwangu, kila mtu akae kwake. Uche alijaribu sana kumbembeleza mama yake asiondoke, lakini mama alikataa. Wewe umekataa kumtafuta mama wa mtoto, basi endelea na maisha unayotaka wewe, mimi narudi zangu kwangu. Akaondoka zake. Uche akawa amekwama pale. Haraka sana ikabidi ampigie simu Caroline, akamwambia kwamba ule mpango aliouzungumza basi inabidi waanze leo. Caroline na yeye kwa sababu ameahidiwa hela, haraka sana akaja. Haya mama, mtoto huyu hapa, nyumba unaijua na hakuna kilichobadilika. Kama kuna shida nipigie simu. Haraka sana jamaa akaondoka zake. Sasa shida ni kwamba kumbe Caroline na yeye hajui chochote kwenye masuala ya malezi ya mtoto. Mtoto alikuwa analia pale na hata hajui amfanye nini. Ikabidi ampigie simu rafiki yake mmoja. Mtoto analia hanyamazi, hata sijui nimfanye nini. Yaani nimeshachoka hapa. Sasa rafiki yake na yeye kumbe kichwa kitupu. Akamwambia kwamba kwa nini usikape dawa za usingizi kalale? Mbona hiyo inaendaga faster tu. Anaweza kalala hata siku mbili bila kukusumbua. Kusikia hivyo, Caroline akaona amepewa ushauri mzuri kuliko wote duniani. Akaona hiyo ndio itakuwa njia rahisi. Kwa hiyo akaenda kanunua dawa za usingizi, akazisaga, akamwekea mtoto kwenye maji. Ikawa kila mtoto akianza kulia anamnywesha hiyo, mtoto analala. Na hayo ndio yakawa maisha yake. Da, watu wana roho ngumu hatari. Mama yake Uche alikuwa hamuamini kabisa huyu dada. Siku zote alihisi kuna kitu anakificha ficha, lakini hakujua ni kitu gani. Sasa kwenye swala la hela, Caroline hana mchezo kabisa. Leo alimletea Uche karatasi za makubaliano kuhusu ile 50,000 ya kila siku pamoja na gari aliyomwahidi. Jamaa hakuwa na shida, akasaini vizuri tu.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Nimeshakumisi. Yaani pamoja na yote iliyotokea bado jamaa anataka malavidavi, lakini zamu hii akagonga mwamba. Caroline akamkazia. Sasa kwa sababu mama yake Uche alikuwa hamwamini kabisa Caroline, taratibu akaanza kumchunguza. Leo akaja akaanza kumuuliza kwamba hivi kwa nini uliamua kutumia EBF? Sasa Caroline hajui hata hiyo EBF ni nini. Kwa wenzake na Caroline ambao hamjui EBF ni nini, huu ni unga ambao unachanganywa kwenye maji alafu unakuwa kama maziwa kwa ajili ya kumnywesha mtoto, hasa hasa kwa wale wazazi ambao hawataki au hawawezi kumnyonyesha mtoto. Haujui hata EBF ni nini. Bi mkubwa alijua kabisa hichi kichwa kitupu. Kwa bahati nzuri simu yake ikaita, kwa hiyo ikabidi amwachie bi mkubwa mtoto, halafu yeye akaenda kuongea na simu. La sivyo bi mkubwa leo angemnyoosha. Tuachane na hawa. Upande huu Uche akiwa mtaani akutana na mwanamke wake mwingine wa zamani, huyu anaitwa Kiki. Sasa Uche ana tamaa balaa, alivyomuona mtoto amewaka pale akaanza kutengeneza mazingira. Hivi unajua waga na kuwaza sana wewe, acha kunipanga wewe mwanaume, acha niondoke kabla hujaanza uongo wako. Kwa hiyo mwamba akawa amekwama pale. Sasa leo kama kawaida Caroline alikuwa anataka mtoto alale. Sasa kama kawaida akasaga vile vidonge vya usingizi alafu akaweka kwenye maziwa ya mtoto bila kujua kwamba akiwa anafanya hivyo mama yake Uche alikuwa mlangoni anamchungulia. Kwa hiyo akaona kila kitu. Caroline alivyotoka tu, bi mkubwa akaja akachukua kidonge kimojawapo kwa ajili ya kwenda kuulizia kwamba hivi ni vidonge gani. Upande huu dakika mbili nyingi mtoto alikuwa ameshasinzia, hata yangelia mabomu haamki. Sasa baada ya wiki moja kupita, Caroline akaona kwamba lile gari aliloahidiwa mbona haliji sasa. Ikabidi aje kujibebisha kwamba baby, ulisema utanunulia gari, iko wapi sasa? Tulia mtoto, gari linakuja. Sasa akiwa katikati ya mahaba, ndo bi mkubwa akaja akamfinya Caroline vya kutosha, na kama unakumbuka hapa ndo movie ilianzia. Sasa baada ya Uche kugundua kwamba namna pekee yeye kupata mahaba ni kuleta hiyo gari, siku iliyofuata akitoka kazini akamletea Caroline hiyo gari anayoitaka. Caroline alifurahi sana, hakutegemea kama atanunuliwa gari haraka namna hiyo. Lakini wakiwa wanazungumza, muda huo huo bi mkubwa akaingia, na leo aliingia akiwa na sura tofauti kabisa. Sasa kumbe baada ya kufuatilia aliambiwa kwamba ile dawa ni dawa ya usingizi ambayo ni kali sana, na siku zote kumbe dawa hiyo hiyo ndio amekuwa anapewa mtoto. Wewe kujiuliza kwa nini mtoto amekuwa analala sana siku hizi na hata akiamka anakuwa kama zombi vile. Huyo mwanamke wako alikuwa anampa dawa. Bi mkubwa akamwaga kila kitu hadharani. Jamaa alikasirika sana, ikabidi aulize kwamba anawezaje kuwa na roho ngumu kiasi hiki mpaka anampa mtoto madawa ya usingizi. Sasa kumbe ukweli ni kwamba Caroline wala sio mama wa mtoto. Yeye alikuja kulipa tu kisasi kutokana na yale Uche aliyomfanyia. Stori ya Uche na Caroline ni kwamba hao watu walikuwa kwenye mahusiano, lakini muda wote ambao walikuwa kwenye mahusiano Caroline alikuwa hataki kabisa kufanya mizagamuo na Uche. Kwa hiyo jamaa ikabidi atumie ujanja. Leo akiingia nyumbani, jamaa akatoa pete ya uchumba kwamba siku sio nyingi anataka amuoe. Baada tu ya kuona pete ya uchumba, Caroline akakubali kila kitu. Na hiyo ni kwa sababu alijua kwamba anakwenda kuwa mke wa Uche, kwa hiyo haina haja ya kumbania chochote. Kumbe jamaa alitaka mizagamuo tu, hakuwa na mpango wowote wa kumuoa. Na baada ya hapo akampiga chini akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo siku zote hizo Caroline alikuwa na kinyongo moyoni. Kwa jeuri sana Caroline akasema kwamba anakwenda kuchukua mizigo yake na anaondoka na gari yake mpya. Lakini Uche hana mchezo. Hapo hapo akamwambia leta funguo gari yangu. Kwa hiyo kuanzia hapo shughuli ya malezi ikarudi kwa Uche na mama yake. Sasa leo Uche alitoka kazini, lakini nyumba akaikuta iko tupu na iko kimya kabisa. Sio mama yake wala mtoto, wote hawapo. Baada ya kumpigia simu mama yake, aliambiwa kwamba wako hospitali. Kwa hiyo haraka ikabidi aelekee huko. Huyu ndo baba wa mtoto? Dokta, ndo mimi. Niambie, mtoto ana shida gani? Mtoto wako ana nimonia na diarrhea, na kama mngechelewa kidogo tu basi mngempoteza. Kitaalam haya yamesababishwa na jinsi mnavyomlisha, lakini msijali, tunampatia matibabu mazuri na muda sio mrefu atakuwa sawa. Jamaa alijisikia vibaya sana kwa sababu yeye kumleta Caroline mule ndani ndo kumesababisha haya yote. Sasa baada ya kutoka hospitali, Uche alikuwa makini sana na mtoto wake, na hapo ndo anagundua kwamba mpaka kufikia hapo alikuwa hajampa jina mtoto wake. Kwa hiyo akampa jina Gift, akiamini kwamba amepewa zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa ili kurahisisha mambo, ilibidi waajiri tu mdada wa kazi ili awasaidie kulea yule mtoto. Huyu dada anaitwa Tola, akasema kazi anaijua na ameshaifanya kwa zaidi ya miaka 6. Kwa hiyo Uche hakuwa na kipingamizi, wakamwajiri moja kwa moja. Sasa baada ya kumwajiri Tola, maisha yakawa rahisi kidogo, kwa sababu muda mwingi Tola ndo alikuwa anamlea mtoto. Sasa baada ya wiki moja, Uche alikuwa ametoka kazini, lakini baada ya kufika nyumbani akamkuta Tola yuko peke yake, alafu mtoto hayupo. Ikabidi aulize mwanangu yuko wapi? Tola akaanza kujikanyaga pale, akasema kwamba oh, kuna mwanamke mmoja mzuri hivi amekuja akamchukua mtoto alafu akaondoka naye. Jamaa akaona huyu kijiji gani huyu? Unawezaje ukaruhusu mtu akaondoka na mtoto wangu alafu hata unipigie simu? Tola akasema kwamba huyo mwanamke ameacha kibarua, kwamba ndio kina maelezo yote. Uche alivyokisoma kile kibarua ni anwani ya namba ya nyumba ambayo huyo mwanamke yupo. Chap kwa haraka jamaa akatoka kumfuata huyo mwanamke, lakini cha kushangaza alivyofika akamkuta kumbe mwanamke mwenyewe ni Kiki. Kwa hiyo maana yake Kiki ndo mama wa mtoto. Jamaa alijilaumu sana kwamba kwa nini hakujua toka mapema. Sasa na hapo ndo tunaonyeshwa kwamba Kiki na Uche walikuwa kwenye mahusiano, na wakati huo Kiki hakutaka kabisa kukutana kimwili na Uche, lakini Uche ni tapeli tapeli, alimpanga Kiki mpaka kapangika, kwa hiyo kikapigwa. Na baada ya hapo Kiki akapata ujauzito, lakini tangu mzagamuo ufanyike Uche alikuwa hapokei simu ya Kiki, maana yake ndio alikuwa amemwacha hivyo. Kwa hiyo hakuwa na namna yoyote ya kumpa taarifa kwamba amepata ujauzito. Uche alijitahidi sana kuomba msamaha kwa yote ambayo alifanya huko nyuma, ili mradi tu apewe mtoto aondoke naye, na hiyo yote ni kwa sababu tu tayari ameshampenda mwanae na hataki kabisa kukaa mbali na yeye. Lakini Kiki alimwekea ngumu, lakini Uche hakukata tamaa. Kila siku alikuwa anakwenda nyumbani kwa Kiki ili mradi tu amuone mtoto, lakini siku zote alikuwa anaishia getini. Kiki alikuwa amemwekea ngumu. Baada ya mambo kushindikana, ilibidi bi mkubwa aje kusaidia mambo. Akamfuata Kiki mwenyewe ili wazungumze kama mwanamke na mwanamke mwenzake. Ni kweli mwanangu amekukosea, lakini sasa hivi nyinyi wote ni wazazi, inabidi mtoto mlee pamoja. Kiki alilia sana kwa kukumbuka machungu ambayo alipitia peke yake wakati Uche amemwacha. Lakini baada ya hapo akaamua kulegeza kamba kidogo. Akamwambia Uche kwamba anaruhusiwa kuja kumwangalia mtoto weekend. Weekend iliyofuata Uche alikuja na mashikaji zake pale, kwa sababu angalau sasa hivi amani amani. Sasa na hapa ndo movie inaishia. Movie ni kali sana na ukiiangalia utajifunza, lakini pia utaenjoy. Sasa kwenye comment utaniambia kisasi cha nani kilikuwa sahihi zaidi, Kiki aliyemleta mtoto akamwacha mlangoni kimya kimya, au Caroline aliyekuwa akimpa mtoto dawa za usingizi huku akilipwa pesa? Usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.